Rahma.
Umejuaje?
Mimi sinajua michezo yako wewe. Vipi sasa mbona umechelewa wewe na wewe?
Hata sijachelewa, wewe tu mapepe yako. Mimi nimewahi sana.
Mapepe yangu wapi? Sio kawaida yako uje. Kaka.
Acha uongo, na kati nimewahi kutoka nyumbani na najiona kabisa nimewahi kufika. Sema uzinguaji wako tu unapenda sana kuniboa.
Nakuboa vipi?
Ukaniacha uende, uende, nimekuvesha pembe, nakukunda chane chane, nichezeshe imande, tafarani nilewe, nipigishe bambi, nijae kitambi, punguza utambi uloweka weka, mimi niko radhi, twende kwa wazazi, kwa baba na mama, basi nipe utamu.
Mpenzi wangu.
Usishike.
Sasa kwani shida nini?
Yaani unajua jinsi gani nakuchukia? Unajua jinsi gani nakuchukia?
Sasa unanichukia mimi nimefanya nini mpenzi wangu?
Ulichokifanya maana yake haukifahamu, si ndio?
Mimi sijui.
Kwamba hujui ulichokifanya, si ndio?
Sasa si unaniambia nimefanya nini? Hebu acha kuwa hivyo basi mpenzi wangu.
Oya, usinishike. Usinishike bwana. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke mwenye tabia za kimalaya malaya. Sijui unanielewa?
Shadow, unaniita mimi malaya?
Unataka kukataa? Yaani nimekuona kwa macho yangu mimi mwenyewe unakumbatiana na yule mshikaji nani? Na nilisha kukuuliza, huyu mbona kama vile bwana wako, unaniambia yule rafiki yako. Urafiki gani ule?
Lakini Shadow, mimi si nimekwambia yule kila siku ukiniona na yule yule mimi sio mpenzi wangu, yule ni rafiki yangu.
Niache nimekwambia. Nimeshakuuliza kwamba yule ni mwanaume wako na ukaniambia sio rafiki yako. Rafiki gani kati ya mwanaume na mwanamke yule? Nisikize nikwambie. Mimi nilishakwambia kabla tunaanza haya mahusiano, nikakwambia mimi sipendi kuchanganywa changanywa na watu. Nikishapenda huwa napenda kweli.
Shadow, kila siku mimi nakwambia ukinikuta na yule, mimi na yule hakuna chochote kinachoendelea.
Shike. Kwa hiyo wewe ukinikuta mimi na rafiki yangu tunakumbatiana kama vile utajisikiaje? Utajisikiaje?
Utajisikia vibaya. Nakupenda. Shadow, naenda wapi? Shadow. Shadow.
Wewe binti. Samani.
Bila samani.
Mimi naitwa Shadow. Naomba nikuombe kitu kimoja. Kamwambie bwana wako aachane na mpenzi wangu.
Bwanangu mimi.
Bwana wako ndio. Mwambie aachane na mpenzi wangu. Mimi yule mpenzi wangu nimetoka naye mbali. Ajui sisi tumepitia vitu vingapi. Alafu isitoshe mimi nampenda sana mpenzi wangu. Sio unanielewa? Mimi inaniuma mimi. Kwa hiyo naomba mwambie hivyo.
Lakini mimi ninachojua wale ni marafiki.
We, marafiki umeona wapi urafiki mtoto wa kike na wa kiume?
Yeah. Mbona upo?
Okay, anyway, sasa nisikize nikwambie kitu. Sitaki hata awe rafiki yake. Sitaki hata awe rafiki yake. Sijui unanielewa?
Sawa, salamu zako zimefika.
Asante.
Usije ukaniacha uende, uende, Nimekuvesha pete.
Tipe.
Ah, Rahma. Vipi? Nimekumisi chizi yani. Hapa pachafu.
Na huko.
Kaa hapa basi.
Mimi tena ninapopenda kwa mstoro wewe.
Mimi sina kujua tokea ni tuko wadogo, wewe ni mtu kupenda starehe starehe starehe. Vipi lakini?
Umeona eh? Umeona? Hamwezi kubadilika, niliwaambia wewe una mahusiano naye huyu. Sasa nisikilize. Nimeshakwambia siwezi kuwa na mwanamke malaya.
Mimi ni rafiki.
Stop. Kuanzia leo ninapozungumza, sitaki mahusiano na wewe. Fanya kama hujawahi kukutana na mimi.
Mtipi, hebu mweleweshe basi, mwambie mimi naye tukoje.
Bro, bro, bro.
Shadow.
Ila haya mimi ndo nilokuambia. Kwamba mimi na wewe urafiki wetu si kitu chochote. Mpende mpenzi wako, ona sasa anaotokea sasa. Ona. Yule mwenyewe ana moyo, mimi nilikwambia. Sasa sikia.
Mtipe, wewe hautaki kunilaumu mimi Mtipe kwa sasa. Wewe unataka unishike mimi mkono na ukamfuate Shadow anielewe mimi. Wewe sio kumsema Mtipe, unatakiwa wewe ndio upande wangu. Wewe hutakiwi kunisema, unatakiwa upande wangu.
Hapana, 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 haiwezekani. Kwa sababu mimi nilikwambia tokea mwanzo. Achana na mimi urafiki. Endelea na maisha yako mengine kwa sababu una mtu tayari. Ona mazoea sasa anakupeleka pabaya. Sikia. Mimi naona kuanzia leo mimi na urafiki basi.
Mtipe!
Niache.
Usije ukaniacha uende, uende,
Nimepoteza rafiki yangu kutoka utotoni.
nimekuvesha pete.
Nimepoteza na mpenzi wangu.
Nakukunda chane chane, nichezeshe imande, tafarani nilewe, nipigishe pambi, nijae kitambi, punguza utambi uloweka weka. Mimi niko radhi, twende kwa wazazi, Mbagala Chamazi, kwa baba na mama. Basi nipe utamu, nami nikupe utamu, tupeane utamu, utamu tena.
Hodi. Umefuata nini hapa?
Bro, mimi sijaja kwa sababu ya kugombana. Mimi nimekuja na maneno mawili matatu nataka nikueleze.
Hebu ongea haraka haraka.
Nimekuja kukueleza kwamba mimi sina mahusiano yoyote na Rahma kimapenzi. Na sikuwahi kumpenda. Ni kama rafiki yangu tu. Rahma ni mtu ambaye alikuwa anakupenda sana. Ni mtu ambaye nikikaa naye muda wote alikuwa anaelezea sifa zako. Lakini nashangaa mwenyewe umekuja umenifikiria vibaya. Si mpenzi wangu Rahma. Rahma mimi ni rafiki yangu ambaye tokea tupo wadogo.
Sikiliza, nimekwambia niambie ulichokifuata hapa ni kitu gani?
Bro, nimekuja kukupa taarifa kwamba Rahma amejinyonga. Amekufa.
Wewe. Hebu kwa serious bwana. Kwa serious bwana. Rahma
Tulia, amekufa kwa sababu yako, kwa sababu ya mapenzi yako.
Simama, geuka nyuma kidogo na angalia. Kipindi hiko binti huyu akanalia anaenda kujinyonga. Akaona dunia imemzonga. Akaona mnashuti mpwara mpwara. Mimi naenda kujinyonga kwa sababu ya mapenzi.